Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo niwaletea mapishi ya bites ama snacks zinaitwa spring rolls. Kwa hivyo angalia video hadi mwisho. Kwa mahitaji yangu niko na unga wa ngano, nimetumia kiasi cha vikombe viwili. Unaweza ongeza ama unaweza punguza kulingana na kiwango unachotengeneza. Nitaongeza chumvi katika bakuli langu la unga na nitachanganya vizuri. Baada ya hapo, nitaweka maji ili niweze kuchanganya unga wangu. Unaweza kuweka mafuta kama kijiko kimoja, lakini mimi sipendelei. Kwa hivyo nitaweka tu chumvi na maji ya kukandia. Hii process ni kama ile ya kutengeneza manda za sambusa. Kwa hivyo kama unajua kutengeneza manda za sambusa basi hautasumbuka sana. Nitaweka maji kidogo kidogo ili niweze kukanda kama hivyo. Donge langu likishashikana tu ni basi. Sitakanda sana ili usiwe mlaini kupita kiasi. Baada ya hapo nitakata madonge madonge kidogo, madogo madogo. Na hakikisha pia madonge yako ni ya size moja. Kwa wale wageni, karibuni tena katika channel yangu. Mimi naitwa Caroline Haro, na hufanya videos nyingi za mapishi. Usisahau kushare na wenzako kuhusu channel yangu, na pia usisahau kuangalia video zangu zingine ili uweze kufaidika. Pia unaweza kucomment kwenye comment section ni recipe gani ungetaka nifanye. Baada ya kutengeneza madonge yangu kama hivyo, nitayafinika kwa dakika za kuhesabu 3 hadi 5. Baada ya hapo, nitaanza kusukuma ili nitengeneze viduara vidogo vidogo kama hivyo. Ni viduara ama ni circle ama ni vichapati vidogo vidogo. Bora tu unaelewa. Pia unaposukuma hakikisha unasukuma vya size. Samahani hapo mtaniona nikifukuza mainzi kila saa, maana ni msimu wa mainzi. Hata uyaeke dawa vipi, uyafukuze vipi, bado hayaishi. Kwa hivyo samahani. Baada ya hapo nitaanza kupaka mafuta. Naweza kutumia kijiko kama nilivyofanya, ama naweza kutumia brush ama hata mikono. Alafu nitanyunyuzia unga, alafu nitafinika na mwenzake kama hivyo. Ukiwa na shida yoyote tafadhali niulize kwenye comment section, nitaweza kukujibu. Nitafanya hivyo hadi nitakapomalizana na zote. Na hapo nimefinika. Kwa kila hatua, baada ya kila hatua, hakikisha umefinika unga wako ili usiweze kuingia baridi. Ukiingia baridi itakuwa ngumu sana kutengeneza hizi manda. Baada ya hapo nitasukuma iwe duara kubwa kama hivyo. Kama unasumbuka, weka unga wa kutosha. Halafu nitaweka kwenye pan ama kwenye chuma kilichokolea moto. Usisukume nyembamba sana na usisukume nene sana. Nitapika ama nitapasha moto kwa dakika 2 kila upande, halafu nitaweka kwenye sahani na nitazifunika tena na taulo kama hivyo. Unaweza kuzishambua zikiwa bado kwenye moto, lakini mimi nimezishambua baada ya kuzitoa kwenye moto kama hivyo. Ukiwa umezifunika na taulo hazitakusumbua kusukuma, lakini ukiziachilia zikipata baridi basi zitakauka, na wakati wa kuzishambua zitakatika ama zitakutatiza. Baada ya hapo nitaanza kuweka mahitaji yangu mengine. Niko na dania, kitunguu maji, kitunguu saumu na tangawizi. Niko na nyama ya kima ama nyama iliyosagwa. Niko na karoti na kabeji iliyo grate. Niko na spices zangu ni paprika, black pepper, curry powder na chumvi. Unaweza weka spices zingine unazopenda. Hapo nimeanza kukaranga kitunguu changu, nitakikaranga mpaka kitakapo lainika. Halafu nitaweka kitunguu saumu na tangawizi. Mimi hupenda kutengeneza hizi snacks, especially wakati wa shule, kwa ajili ya mwanangu za break ama za jioni. Akitoka shule anapata kitu cha kutia kwenye tumbo. Nitaweka kima yangu na nitaipika kama mnavyoona, alafu nitaweka spices zangu. Spices unaweza weka zozote unazopenda. Kama mnavyojua mimi si mtu wa spices nyingi, kwa hivyo hizo zimetosha. Na nitapika kima yangu nikibonda bonda ili iweze kuachiliana, isipate kuwa na madonge madonge. Na nitaipika mpaka itakapoiva. Kima yangu iko tayari kama mnavyoona. Nitatangulia ama nitaendelea kuweka mboga zangu ambazo ni karoti na kabeji. Unaweza weka mboga zingine unazopendelea. Na kama mnavyoona mboga zangu nimezikata ndogo ndogo. Especially kwa karoti nimegrate. Na nitaipika mpaka itakapolainika. Si lazima uipike sana. Ikishalainika hapo nilikuwa ninaonja chumvi. Pia wewe unaweza onja. Ukiona bado haijatoshea unaweza ongeza. Halafu mchanganyiko wangu utakuwa uko tayari. Hapo niko na gum ama glue ambayo ni unga wa ngano nimechanganya na maji ya kawaida. Gum yako haifai kuwa nzito wala kuwa nyepesi. Halafu hizi ni zile manda zangu. Hapa nitaanza kufunga. Tafadhali angalia hii process kwa makini. Nitachukua mchanganyiko wangu uliopoa na uhakikishe mchanganyiko wako ni mkavu. Yaani unapika hadi unakuwa mkavu, usiwe na unyevu unyevu. Nitaweka hapo, alafu nitaroll kama hivyo. Ukiroll hakikisha unafinya kiasi ili isiweze kuwa loose. Alafu nitafunga kwa upande kama hivyo. Nitachukua hiyo gum yangu ama hiyo paste yangu nitapaka ili iweze kushikana, na nitapaka na huko kwengine. Nitarudia hii process ili muweze kuelewa zaidi. Alafu ukiona manda yako ama wrap yako ni kubwa sana, unaweza kuipunguza. Kama hiyo yangu ilikuwa kubwa sana, nikaipunguza. Na samahani kwa kelele, hivyo ni vyura, ni msimu wa mvua na vyura vinapiga kelele sana. Nitabana vizuri na hiyo gum yangu na spring rolls zangu zitakuwa tayari kwa kuchoma. Hapo nimeweka mafuta yameshika moto, nitaanza kuchoma snacks zangu ama spring rolls zangu, na nitazipika kwa kila upande kwa kama dakika 3 hadi 5 hadi zitakapokuwa golden brown kama hivyo.
Basi spring rolls zangu zitakuwa tayari. Nitazitoa ili ziweze kuchuja, niweze kuzichuja mafuta. Nitaziweka tu kwenye kitchen towel ama tissue. Na kama mnavyoona ziko tayari, zinapendeza na ni tamu sana. Jaribu hii recipe alafu utaniambia kwenye comment section. Yeah, na asanteni sana kwa kuangalia hii video. I hope umefaidika na share na wenzako ili pia nao waweze kufaidika. Bye.